Leo nakupa makosa ambayo huwa yanaharibu hadhi yako, na mengine labda unayafanya kwa kutojua, mengine unayafanya kwa kujua. Kwanza, wewe ni muongo. Hakuna siku utasema jambo la ukweli, na hapo watu wanapojua kwamba wewe ni muongo, amini usiamini, hakuna utakalolisema watu wataliamini. Kila utakalolisema basi litakuwa watu wanalitilia shauku. Pia wewe vitendo vyako ni tofauti na maneno yako, yaani hakuna utakalolisema lifanane na vitendo vyako. Mambo haya mawili yako tofauti kabisa. Hapo watu watakutilia shauku kusengenya watu. Huwezi kuongea mwenyewe akiwa anapoondoka, ndo wewe unajitia kwamba unajua mengi kumhusu, tena unamwambia mtu mwingine. Jambo lingine ambalo ni kosa na linaharibu hadhi yako ni hili la kuweka ahadi za uongo. Wewe ni bingwa sana wa kuweka ahadi, lakini huzitimizi. Kaa ukijua kwamba wewe unaweza kuwa unaona ni jambo tu la kawaida, lakini unaharibu hadhi yako. Pia vile vile wewe ukiwa ni mtu wa kupandisha hasira, mtu wa kuwa na jazba kila wakati, tena mbele za watu ama hadharani, hapo pia kaa ukijua kwamba ni kosa unalifanya na linaweza likaharibu hadhi yako. Unatokea unafanya makosa, badala ya kukubali kwamba umefanya kosa lile ama makosa yale, unakataa kabisa kwamba umefanya kosa hilo, ilhali ndani yako unajua fika kwamba mimi hili kosa nimelifanya. Kaa ukijua kwamba wanapojua kwamba ni kweli umefanya makosa na unakataa, heshima hapo ama hadhi hapo inapungua ama inapotea kabisa. Kosa lingine ni hili la unataka sifa, unataka pongezi kutoka kwa kazi ambayo hujaifanya wewe. Yaani watu wanajua fika kwamba alofanya kazi ile ni mtu mwingine, lakini sifa unazitaka wewe. Hiyo ni kosa ama hilo ni kosa ambalo kwa kweli wanapogundua ukweli watu watakuwa wanakuona hivi hivi tu, yani wewe si mtu mwenye hadhi. Upo